Kwa kile ambacho kimeonekana performance nzuri ya beki wa Yanga African Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye michuano ya kimataifa imekuwa ni story na ni gumzo. Wengi wanazungumza huenda yeye ndiyo akawa beki bora wa michuano hiyo ya kombe la shirikisho Afrika. Vipi wewe?
Hilo swala linawezekana kwa sababu jitihada zake zimeonekana, mapambano yake yameonekana, na sio tu kimataifa, hata ndani ya ligi hakuna atakayelipinga hilo, kwa sababu kajitahidi na kajitoa sana kuhakikisha kwamba anafanya vizuri katika mashindano yote aliyoshiriki ya ndani na nje ya ligi. Kwa hiyo swala la kusema kama atachukua ubeki bora tuwaachie wale wenye mamlaka, kwa sababu mashindano haya ni makubwa. Kuna mechi zingine huenda sikuzifuatilia, labda nilizifuatilia za anazocheza Yanga tu. Sijajua kwa vigezo vipi vitatumika, lakini binafsi nimeona kwamba kapambana na hiyo nafasi anayo. Kama bahati itakuwa yake, hataweza kuchukua hiyo kitu.
Lakini unaonaje kiwango cha Bakari Nondo Mwamnyeto msimu huu kwenye ligi pamoja na michuano ya kimataifa?
Kiwango cha Bakari Nondo Mwamnyeto, team captain ya Young Africans, kwamba kakionyesha kwa ufanisi na kaonyesha namna gani kwamba hutaki kukata tamaa. Mwishoni mwa msimu uliopita kidogo aliluzi hivi, alionekana kama mtu amepoteana, hatukujua alipatwa na changamoto zipi. Naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na jitihada zake za kufanya mazoezi na kwa kumsikiliza mwalimu wake Mwalimu Nabi, kafanya vizuri, kajionyesha kwamba ni mtu ambaye amebadilika, na amebadilika kweli, kwa sababu we mwenyewe unamuona namna gani Bakari yule ambaye sasa hivi ana uwezo wa kupokea mpira pindi yupo na mpinzani, akatoa chenga na akatoa pasi kwa ufanisi. Ina maana alikuwa na mipira mingi ambaye ya uhakika, anapokea na kutoa kwa uhakika, na pia ameonyesha namna gani hata katika ile mechi dhidi ya kama sikosei Marumo ambaye alitoa asisti mbili katika magoli ambayo amefunga Fiston Mayele. Kwa hiyo tunaona namna gani kuwa kabadilika sana sana sana, na kwa kiwango hiki akiendelea kuwa hivi anastahili kuitwa Magwaya wa Tanzania.
Magwaya tena?
Magwaya wa Tanzania.
Magwaya yule mchomaji yule ambao
Yule mchomaji baada ya kwenda Man U tu, lakini mpaka kilichompeleka Man U wengi wanakijua kwa Magwaya alikuwa ni mtu aina gani. Jina lake sio dogo na jina lake alikuwa la kawaida. Ni mistake tu mbili tatu zile zimetokea kwa baadhi ya wachezaji wa aina mbalimbali. Kuna matatizo anayakuta ya kimchezo na wengine ya kifamilia. Kwa hiyo kajitahidi na akiendelea kuwa hivyo atakuwa beki wa thamani sana Tanzania kuwahi kutokea toka nianze kushabiki kuwa shabiki wa Yanga au kuwa mwanasoka kiujumla.
Baada ya mchezo wa fainali kumalizika kati ya US Alger ambao walikuwa wenyeji na mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Yanga African, mashabiki walimpigia makofi Nondo Mwamnyeto. Mashabiki walimpigia, mashabiki wa US Alger walipiga makofi kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Hii kuna kitu gani? Mwamnyeto kwenye kiwango bora kiasi hicho cha kufikia kupigiwa makofi na mashabiki wa timu pinzani?
Unajua iko hivi, usiwe na roho ngumu kupitiliza. Unajua uwezo alioonyesha Mwamnyeto sio tu kwa US Alger, hata baadhi ya wanasoka wa Afrika wanajua uwezo gani alioonyesha Bakari Nondo Mwamnyeto. Wewe umeangalia kwa wale ambao tumeona kwa TV, lakini tuliokuwa nje ya TV wengi sana tulimpigia makofi. Wamempigia makofi kwa sababu ya uwezo alioonyesha. Kapewa haki yake stahiki kwa sababu kapambana na kaweza kuwadhibiti wale mabwana. Alikuwa ana tahadhari kubwa, alichukua kila aina ya attention ili mradi ahakikishe kwamba hafanyi makosa. Hivyo yani kwamba wale wamempigia makofi kwa kuonyesha jitihada aliyoifanya na uwezo mkubwa alionao. Na ile ndo ile nilichokuelekeza kwamba anajiuza na anapanda thamani, na thamani yake ndio kama ile kwamba hata kesho na kesho kutwa kasikia Nondo Mwamnyeto katolewa bilioni 6, usishangae. Ni ile kwa sababu kapambana na kaonyesha jitihada, ni beki mwenye thamani kubwa Tanzania kuwahi kutokea. Narudia tena, wengine wote utasikia wanatoka nchi jirani hivyo yani wametoka mataifa magharibi, mataifa ya kaskazini hivyo kuja kuwakilisha Ligi yetu kuwa bora na vitu vinginevyo. Lakini sasa hivi tunajivunia mzawa Bakari Nondo Mwamnyeto, beki wa kati ambaye amewakilisha vizuri kutokea Tanzania kuwa tunavyo vipaji na tunaweza, na ukiachana na mambo madogo madogo ya kifamilia na stress zisizokuwa na msingi, kumbe wanaweza kujituma na akafanya vizuri kama vile. Kwa hiyo
Katikati ya viongozi wa CAF, viongozi ambao walikuwa wanatoa tuzo jana za timu hizo mbili Yanga na US Alger, Rais wa Yanga alionyesha kuvutiwa sana na kiwango cha Mwamnyeto, kumkumbatia mbele ya rais wa shirikisho wa mpira wa miguu Afrika CAF, kuonyesha ya kwamba amekoshwa na viongozi wote waliokuwepo mbele wakitoa zawadi zile medali, walionyesha kwamba kufurahishwa kwelikweli na Nondo Mwamnyeto.
Ile sio rahisi tu. Yaani ile alifanya vile, unajua yule kiongozi, yule mlezi. Kwa hiyo unapokuwa mlezi unatakiwa usiwe mbali sana na familia unayoilea. Unatakiwa licha kwamba tu kiwango bora, lakini wale watu, yule mtu jana alikuwa anawafariji kwamba hatujapoteza. Ni sehemu tu ya matokeo, kwa sababu kwanza tumeshinda na tuna kila namna ya kuwa tunafurahi kidogo. Kwa hiyo tusiwe na huzuni, na ndio maana alimkumbatia kuonyesha kwamba usilie, jikaze, na wewe ndo captain. Unapokuwa wewe unanyong'onyea sana, kuna wengineo ambao akina Clement utawahuzunisha zaidi. Kwa hiyo kumkumbatia ni kumnong'oneza kidogo kwamba tulia, vaa medali, tukajipange kivingine. Tuna fainali kule ya Azam Federation Cup, tuna mechi mbili za ligi. Kwa hiyo kumnong'oneza mbele ya rais wa CAF ni kuonyesha kwamba hatujafeli, isipokuwa bahati haijawa yetu. Hatujashindwa wala hatujapoteza, hatuna cha kupoteza kwa sababu tupo ndani ya malengo na kufika fainali ni mafanikio makubwa sana kwetu.
Wananchi, mnaweza kumuomba msamaha Mwamnyeto kwa kile ambacho mlikuwa mnamzungumzia msimu uliomalizika mwaka jana. Wengi mlikata tamaa na kiwango chake na wengine wakasema hapa hakuna kitu, wengi walikuwa wanambeza. Mnaweza kumuomba radhi Mwamnyeto kwa sababu mlimkosea?
Swala la kumuomba radhi Mwamnyeto tulimuomba kabla hata mechi ya jana. Baada tu na Mwalimu Nabi kumwamini na kumpa mechi za mara kwa mara, tukamuomba radhi Mwamnyeto kwa kumpigia makofi, kwa kuonyesha kwamba tuko pamoja naye na yale yaliyozungumzika tunamuomba atusamee, na nadhani alitusikia na alitusamee kwa sababu Mwamnyeto mwenyewe ni binadamu. Lakini unaposemwa kuwa mabaya ambayo umeyafanya ndio yanapokupa changamoto wewe ya kujipanga kwa namna gani ujiweke fiti. Tulimsema kwa kuonyesha kama tunamsema kwa mabaya, lakini ndio yalikuwa malezi bora kwake na mafunzo, kwa sababu alijijua kwamba mimi nafanya vibaya na watu nawatumikia hawapendi ubaya unaofanya. Kwa hiyo alijiuliza, akajipanga, akafanya jitihada, akamshirikisha Mwenyezi Mungu. Na sasa hivi ndio yule mafanikio yale sio yangu mimi shabiki wa klabu ya Young Africans, hapana. Mafanikio yale ni ya kwake mwenyewe binafsi. Kwa hiyo angebweteka, inawezekana klabu ilifikiria kumwacha, lakini ikajitoa, klabu inafikiria kumuongeza mkataba. Ina maana sio mafanikio yangu mimi, ni mafanikio yake yeye mwenyewe kuonyesha namna gani alichokifanya kinamlipa.
Wananchi, shukrani.
Asante sana.